Na vipi sisi tuweze kumjali Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima tufuate maamrisho yake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu nafi', ilmu ni yenye kuleta manufaa, wal jahlu dhar, na ujinga pia ni wenye kudhuru. Sababu gani? Iqra'u lal mar'u yuladu alima wa laysa akhul ilmi kaman huwa jahil. Mtume amesema soma, hakuna aliyezaliwa anajua, wala hakuwa mtu mwenye elimu kama mjinga. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bala ndio alio huko alitokana na kuuliza huko Bani Israili ama kuzungumza sawa juu ya mtume wao Musa. Bala ndio alio Musa asema man kasaba sayi'ata, mwenye kuchuma makosa. Man kasaba sayi'ata, mwenye kuchuma makosa. Hiyo asili yake man ismu muqara'u ilikuwa man man man. Man kasaba sayi'ata, mtu mwenye kuchuma makosa. Wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakapanda kutokana na makosa yake. Wa ahatat bihi khati'atahu au khati'atuhu, na yakawa mingi, hizo kapita hivyo, na yakawa mingi makosa yake. Tupo. Faulaika, watu wenye sifa hizo, ashabun nari, ni watu wa motoni. Hum, watu hao, fiha, ndani ya moto, khaliduna, ni wenye kuingizwa. Ukisema khaliduna ni wenye kuingia, kwa sababu itakuwa ndio fa'il Wamefanya ili wakafanya nini, wakaufanya ile moto, baadaye wakaingia wenye wao. Lakini khaliduna ni wenye kuingizwa kwa sababu ya nuni fatha mafuli. Sawa Walladhina, na wale ambao amanu, walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema, ulaika, watu wenye sifa hizo, ashabul janna, ni watu wa peponi. Hum, watu hao, fiha, ndani ya hiyo pepo, khaliduna, ni wenye kuingizwa. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, kumbukeni tulipochukua ahadi kwa Bani Israili. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, kumbukeni tulipochukua ahadi kwa Bani Israili, tukambiaje? La taabuduna illa Allah, msimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili, au na wazazi wawili kuwafanyia wema. Wadhil qurba, na wakaribifu. Waliyatama, na mayatima. Walmasakini, na masikini. Waqulu linnasi husna, na semeni kuambia watu yaliyo mazuri. Sawa Waqulu linnasi husna, na semeni kuambia watu yaliyo mazuri. Wa aqimu swalata, nasimamisheni swala. Wa atu zakata, na mutoe zaka. Thumma tawallaitum, kisha mukageuka nyinyi. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu wakakubali. Ndio jawabu lake. Thumma, kisha, tawallaitum, mukageuka nyinyi. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Wa antum muriduna, na nyinyi jambo hili ni wenye kupa mgongo. Sawa Yani kupa mgongo umeliweka nyuma. Sawa Wa antum, na nyinyi jambo hili muriduna, mumelipa mgongo. Naweza kusema hivyo. Thumma tawallaitum, kisha mkageuka, illa qalila, isipokuwa wachache, minkum, miongoni mwenu, au isipokuwa kidogo, minkum, miongoni mwenu. Wa antum muriduna, na nyinyi jambo hili mumelipa mgongo. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu, tukaambia vipi? La tafsikuna dima'akum, musizimwage damu zenu, wala tukhrijuna anfusakum, Wala musizitoe nafsi zenu, min diyarikum, katika miji yenu. Tupo eh? Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu. Tukamwambia vipi? La tafsikuna dimaakum, musizimwage damu zenu. Wala tukhrijuna anfusakum, wala musizitoe nafsi zenu, min diyarikum, katika miji yenu. Thumma aqrartum, kisha mkakubali nyinyi. Wa antum tashhaduna, na nyinyi mnashuhudia. Uko kukubali kwenu nyinyi nilikuwa mkishuhudia yale ambayo tulikuwa tukiwaambia. Thumma aqrartum, yani aqrartum hii ni sasa na kumkaririsha mtu au kumzungumzia mtu kitu akakubali. Sawa eh? Ndio akatumia thumma aqrartum, kisha mkakubali nyinyi. Wa antum tashhaduna, na nyinyi mnashuhudia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katufunza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu kuijua. Ewe Mola ya Rahimu, mpe baraka na